Aya, uniweke.
Ah, nisaidie tu nijishikie simu niweke password.
Ah, mimi naweza kukushikia tu.
Kama unashika siweki password.
Si ni fingerprint.
Nisaidie.
Si ni fingerprint. Haya, weka password.
Niko na hadi.
Wewe kuja. Nipatieni mic yangu kama mnaenda. What's up, my country people, my world people, how are you doing? Hope you're doing fine, hope you're doing amazing. It's a new day, a wonderful day. Nimetoka kwa nyumba kukiwa na jua. Tumekuja leo siku na jua. Sasa nataka kuona weather, nataka kuni disappoint and the way I respected this weather. Hebu si ni disappoint. And then you see the Cassandras na upepo, my friend. Anyway, if you're watching this video for the first time, make sure you subscribe, turn the notification bell on so that you may not miss videos like this one. Leo tumekaa hapa, watu hawapiti, matajiri hawapiti. See, just look at this area. Mimi imenibamba. Nikipata hapa nyumba siwezi kata. Just look at it. Kwanza hii homestead hapa hivi iko na maua supu. We. And then there are still people wenye bado wanajenga na nini. Hey, it's beautiful, beautiful, beautiful. I love it. Tujapata watu, tumekaa hapa like for almost 30 minutes. Tujapata watu, but we hope tutapata, tupate kazi. So now this is our work. Wenye wanapatikananga kwa makosa wanasemanga nimeharibu ndoa. Wenye wanapatikananga they are good, they say like, thank you Bella for helping me, nikajua this one is not the right partner for me na nini na nini. And others they reconcile thereafter. Others wanasema you go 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 forever. So sijui nitasema naharibu ndoa ama nasaidia mtu, I don't know. But wengine wananiambianga hiyo ni kuharibu, but at the same time wengine wanasema anasaidia. But the moment the situation itakufikia and upate like that person anakunini, director, kuna watu huko? Haya, director ananicommunicate, ananiambia kuna watu. Ananiambia kuna watu. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Oh my God. Acha ni try. Oh, wow.
Siwezi na yoyote
Oh. Habari zenu?
nzuri.
Mko salama?
Uko poa? Eh.
Naweza ongea na nyinyi kidogo?
Kuhusu nini?
Ah, lakini kuhusu
Eh? Kidogo tu mnisikize kwa sababu nilikuwanga nimetumwa hii area and mimi ni mgeni huku. Sasa ndo nilikuwa nangojea mtu kama anaweza nionyesha directions.
direction.
Unataka kwenda wapi?
Eh.
Sisi hata ni wageni.
Nyinyi wageni huku?
Tulikuwa tumekuja tu kutembea kustroll stroll tujue hii mtaa vile iko.
Oh, kuna nini? Kuna shule nilikuwa natafuta, tulikuwa tumetumwa tukuje tuchukue survey. Sasa sijui kama pia nyinyi ni wageni, sijui mtanisaidia. Jana mjasikia shule somewhere around?
Sisi hatujasikia bado.
Bado tujasikia shule.
Sisi tunatembea tembea tunatafuta manyumba.
Oh, wametafuta nyumba huku?
Mm.
Oh, sasa pia sisi tukwanga tumeambiwa tupate hiyo shule, tulikuwa tufungue branch nyingine, tuko na organization fulani ya kusponsor watoi. Sasa tulikuwa pia tumeambiwa tutafute nyumba pia yenye itakuwa karibu na hiyo shule ya kunini hiyo organization.
Oh.
Sasa
So mwenye alikuwa amekutuma haja kupea directions ama?
tumetumwa na nini? Ni nani? Ni organization ya nini ya UK. Yeah, so they have the nini zinaitangwa aje? The graphical location, but they don't have the, so walituambia ni hii location ya huku. Yeah. So pia wakatuambia kama tunaweza pata nyumba hapa karibu, it will be good, ndio tusikuwe tunatoka huko mbali tunakuja. Sasa sijui venye mmetafuta nyumba mmepata wapi? Tulikuwa tunatafuta kabungalow hivi ama mansionette.
Si bado hatujapata, ndio tumetokea hivi.
Unaweza pata. Nitokee.
Tunataka kuangalia angalia hivi.
Huko mjaangalia bado?
Hatujafika huko bado.
Si tunaweza enda basi tukiangalia pia juu sasa si wote tunatafuta nyumba, alafu tuulizie mtu mwingine kama anaweza kuwa anajua hiyo shule.
Najua sasa si tuko kama familia
Mm.
Oh, nyinyi ni familia?
na
Mm. Si ni couples.
Haya.
So una mtu utafanya?
Oh. Niko na mtu wangu ako nini pale sasa ndo tulikuwa tuna nini tunazunguka na yeye. Siko peke.
Kwani mtu wako anaogopanga?
Yeah, hajui ku approach watu. So jana nasemanga ladies ndo wanakuanga na convincing power. Yeah. So ndo nilikuwa na katafuta.
Lakini si vile tumeuliza huku, tumetuambia kuna manyumba zingine huku mzuri mzuri.
Huku. Huku hakuna, hebu angalia kwanza zile zenye ziko smart na huko. Na zingine pia zinajengwa. Mama, mko unatafuta nyumba size gani?
Sasa tutaki nyumba kubwa.
Huko huko.
Tunataka like 3 bedroom.
Bungalow.
Yeah. Kwa compound.
Kuna kwanga pia na 3 bedroom ya mansionette.
Yeah.
Oh, so mi any, but walikuwa wametuambia hata tukipata 5 bedroom si mbaya. Because walikuwa wanataka pia wa host watoto wengine wenye wanamaliza shule. Pia wako na offer nini orphanage.
Okay, ni sawa.
So basi nyinyi mtaendelea kutafuta juu yenu ni ya shule.
Tunaweza
Sisi juu tunatafuta place ya kuishi. Sisi tuendelee. Maybe mnaweza angalia huko kwa mwezi kosa manyumba. Yeah.
Na
Lakini huku inakaa estate tu, watu pale wanaishi.
hata nilikuwa ni mambo hiyo shule iko karibu na estate. Sasa ndio nilikuwa nimechanganyikiwa tu mambo ya location ni hii. Tumefika kwa location ni hii. Sasa shida ni the exact location ya shule.
Sasa kitu yenye unaweza fanya, unaona nyumba kama hizi, kwa gate
Yeah.
Namba.
utapata wanaitwa nani? Watchman. The security. Ukimuuliza hizi kataa kukuambia kuhusu shule na mahali mnaweza pata nyumba juu pia sisi ni wageni.
Oh. The way unaweza ongea na nyinyi. Okay, kama na waste your time naweza walipa pia.
Sasa tulikuwa na shughuli.
They will be willing to pay you, and pia tulikuwa tuna recruit pia watu wengine wa kufanya hii kazi. Yeah.
Kazi gani sasa?
Hii ya kwenda kwa ground. It pays well.
Mnalipa aje?
It pays, it depends. Maybe unaweza kuja kama mgeni, inaweza kupatia $10 per day.
Sasa niko nimeandika.
$10 ni kidogo per day.
Na mimi kitambo nimeajiriwa na serikali. Mimi nimeajiriwa.
Serikali unalipwa ngapi kwa mwezi?
Ah, hiyo ni confidential, bibi yangu tu ndiye anajua.
Oh, sisi nataka ucompare. Bibi yako ako na kazi?
Eh.
Mimi niko na kazi.
Kwanza biashara mzuri nimemfungulia.
Haona akiwa na biashara, alafu tena anafanya hii biashara yake inaendelea na bado anapata hii $10.
Ah, najua hii watu ya wazungu wazungu mimi
$10 kwa siku ni pesa
Asi per day,
sikijulikani.
kidogo.
sorry, si per day, ni per hour. Sorry, yeah. Wao wanani, unajua wazungu wanaendanga na hours.
So what are the requirements maybe?
Okay, requirements ni hospitality tu. Wanaona hospitality yako, like how welcoming are you? How is your heart? How rude are you? Na unajua pia watakangi watu rude.
Okay.
So requirements ni your hospitality peke yake. Wakiona your hospitality is good na nini, because you know the people you are approaching, the people who are in need and wanataka hiyo calmness, and maybe interview wanaweza kupatia, wanaweza kupeleka kwa mtoto mwenye ako special, maybe mwenye anasumbua. So akisumbua hivyo, waone kama you can handle the stubbornness in a good way. That is only the
Na sasa si biashara yangu itakuwa imepotelea. That's my investment.
Oh, wanasema wakusikie, hata nikuwekee hii ndo wakusikie. Hii ni mic. By the way, nakuwekea ndo wakusikie. Director ananiambia wanasema hiyo sound iko chini.
Oh.
Ndo nakuwekea wakusikie.
Sasa na biashara yangu sitaenda chini because that's my investment bana.
Okay, unaona kama sasa for example right now tukienda tupate hiyo shule, nimekwambia nimekuja hapa 1 hour ago. Tukienda tupate hiyo shule, si nishafanya 1 hour already. And maybe tuende tupate hiyo shule within 2 hours. Si nitakuwa nimemaliza kazi yangu ya leo.
Oh, that's a lot of time.
Yeah. Itachukua the whole day.
It's a lot.
Like 2 hours is so a lot. Unajua sisi hatuishi hii area. So tukipata keja, sisi tunaishia.
Hata mi siishi hii area, they are the ones who sent you. Tuseme, and they provide everything, transport, they give you, hata wanakupea mpaka gari. Ukisema transport is the problem, wanakupea gari, wanakupea mafuta. Just kitu wanataka ni your hospitality na venye uko na ukweli.
So unaweza kutupea time tuende tufikirie.
Ndio, tuende tufikirie kuhusu hii maneno.
Unajua, like right now unatuma tu nini yako live, like unatuma application yako live. Ukienda kufikiria inabidi ati nikutumie email utume huko application zako, and kusema tu kweli, hebu ushai apply job ukatuma application na email. Ina take how long ndio ujibiwe?
Yeah, wakati wote kwa sababu iko na deadline. Hata hakuna deadline pahali pengine.
Yeah, ita take time. Oh, director anasema ati upinduke wakuone.
Oh. Hi director.
Umeona vizuri director? So
Sasa utupee basi dakika moja niongee na bibi yangu alafu
Tujue kama tuta
unaweza
tutakupa.
nini.
apply. Hata unaweza ongelelea vizuri.
Acha. Sasa baby, wewe unaonaje hiyo kazi ya wazungu hiyo?
Ah, unajua sisi ni tuko na kazi tuna kila siku. Tena alafu unaweza pata hao ni wakora. Unajua hizi vitu za social media.
Nimeokoa.
Wao wakora sana watu ogopa.
Niogope.
Eh, si unaonanga hata huku wanapost TikTok, sijui nini, ati $10 an hour.
Na hiyo pesa sio hiyo pesa.
Unapata wapi hiyo? Watu wangekuwa matajiri huko.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria hiyo si mbaya, kama asubuhi hivi customer wakunanga, unaweza enda hiyo 1 hour, so ni 1 hour tu, alafu narudi.
Babe, nakwambia hii kazi haiwezi. $10 one hour. Hiyo ni pesa ngapi ukifanya hesabu?
Sasa hii iko kwa shilingi ngapi, babe?
Siko around 100 na something ama na something.
100
Hiyo ni pesa kidogo.
ni kidogo. Sasa wewe unaonaje, babe?
By the time ifike $200, you, like hiyo ikuwe 20K, ni pesa kidogo sana.
Na kwanza kuna mahali mnaandikishana?
Haiwezi. Unajua hiyo wanasema eti iko live, eti tuna apply live. Unajua kitu yenye hujasign contract ni kitu hata huwezi lipa. Eh, usidanganywe. Eti hakuna contract mahali mnaandikana eti nilikuwa nimeajiriwa na huyu. Na kikataa kutulipa utaenda kuclaim kwa nani eti ulikuwa umeajiriwa?
Si wazungu.
Wazungu wa gani unajua nani hapo? Wazungu wote wanakaa wanafanana. Acha kubebewa akili babe. Hapana, kitu yenye iko ni upewe makaratasi, usign, uonyeshe hiyo kampuni ni gani yenye unafanyia kazi kama ni hiyo wazungu. Si mambo na mambo ya live. Ndio nakwambia, achana na mambo ya live.
So fanya hivi, twende turudi pale hiyo madama ako tuone ama atatupea hiyo makaratasi. Akitupea karatasi.
Akikataa kutupea sisi tunaenda kutafuta nyumba. Maybe hata na huyo ni con woman. Muogope.
Acha sasa tumuulize ama ako na karatasi akupee, si ndio?
Eh, kama ana tunaishia sisi.
Sawa sawa.
Situwestie time.
Sawa sawa.
Alienda wapi?
Oh, kuja.
Oh. Umeamua aje? Unajua hata sikuwa nimeelezea story yote. Umeamua aje?
Hujatueleze story yote.
Si mmeniambia mna discuss. Kama wewe uko na biashara, unaona?
Tulikuwa umesema
Unasema aje leta? Oh, angalia huko. Anasema, sasa kama for example si unasema uko na hiyo biashara, Unaangalia kama hiyo biashara yako per day inaweza kupea kama pesa ngapi hivi?
biashara yangu iko na a good pay in a day, so that's why I cannot compare it to $10 in an hour.
In an hour.
Yeah.
Okay, $10 per hour ni kitu kama ngapi hivi?
1,000.
1,000.
1,000, si ndio? 1,000 maybe kwa na ikwangi 1,000 kabisa. Tuseme ni 1500, si ndio? For example, umeamua kufanya 12 hours, si ndio? Maybe kwa duka yako unaacha mtu, si ndio? 12 hours itakuja kitu kama 15K hivi.
Tukiongelelea like unaamua, yani we need some specific time. How many hours do you have to work for these people?
Imagine wewe unaamua.
How many hours?
Ni wewe unaamua. You can work from 1 hour to 12 hours. Ni kama sahii nikisema, okay, I'm tired, niseme hiyo 1 hour nimework, wanilipe me I go home.
No.
They'll do that.
No, you know, in every institution, wherever we are working for, we have those terms and conditions.
Kuna terms.
Like in our company, we work for 7.5 hours. Overtime, it's compensation. So you cannot just say like, I come work for 12 hours, haven't signed anything saying like I have to work for 12 hours.
Okay, there, yeah, you'll sign all of that. That's why nilikuwa nawaambia it's good mnatuma application like sasa hivi venye wako hivyo nawaangalia. Mnatuma live application, they tell you the results and then wewe unaenda unawachia contact zenu, wewe unaenda ukijua umepata kazi ama hujapata. So in this it is a free nini. That's why tuna bado tuna recruit watu. It's a open business yenye wewe ukifeel like you can quit anytime, it is okay. Kwa sababu tunaona ni ya charity work, si ndio?
So
Meaning leo nisipopeleka vitabu hapa, kesho akipata mtu mwingine si atapeleka. Yeah, si ati ni kampuni yenye lazima kazi iende ikirani nini, but ni kama leo nipewe pesa niambiwe take this 30,000 to this orphanage, waambie ni ya food. Hivyo. I take 1 hour but they can't pay you less than $10. Hata kutumia 30 minutes kwenda hapo $10. Hata utumie 1 minute.
now how are we going to know that we have been recruited now that it's a live day?
They'll tell us. Yeah, they'll tell us.
And how do we know? Now we are living. So how?
Okay.
Not like they are seeing us, like maybe we might be interested in this thing. Now how are they going to communicate with us? They say that maybe we are interested in these people, they can work with us. How are we going to get that feedback?
Right now, si director anawasikiza and they are seeing everything.
It's a live thing. They're in a Zoom meeting.
So are you here to recruit or are you here to look for houses? You know the thing is.
Both. We always recruit. Tukipata na mtu una recruit because like right now we need like 30 plus people. Hamtaki kazi.
Ah, wewe umeanza na ati unatafuta nyumba.
Hapana, tufikiria tuko na kazi.
Sasa kazi tena imetoka wapi na wapi?
Si nimekwambia natafuta, at the same time tuna recruit watu tuko kidogo.
Wewe venye unacheka, unakaa normal.
Ah, ah, no, I must give a smiley face ndio wasione maybe tuna discuss something bad. Wakiona nimekunja sura watasema maybe there is something, kuna kitu mbaya.
Hapana.
Alafu naona try kuongea Kiswahili ndio ni wa convince isikuwe like muonekane wabaya kwao.
Like, thank you for the time, lakini for now maybe we think about it. Me, I'm not interested about my
It is only about say, 12:10 mtakuwa mmeenda. It's 12:02, hata nimepunguza tena 8 minutes. 12:10 mtakuwa mmeenda. We just test you and ni hivyo. 12:10 mtakuwa mmeenda. Tuko tumeachana ama hata tuongozane tukitafuta hiyo nyumba.
Maybe tutendenge tukitafuta nyumba, tukifikirianga.
12:10. Tuongee tukiendanga.
maybe tukifikiria kuhusu hiyo maneno.
Si tufanye basi interview juu hatuwezi ongea tukitembea na because ya nini betri unaona imesimamishwa kwa nini? Hatuwezi enda tukitembea, ni betri iko na hiyo kamera yenye inafanya hiyo Zoom meeting.
So interview inahusu nini? Kwa sababu
Interview.
Najua sasa mimi hata si tujekuwa prepare, tujevaa, tujefanya nini, tunajuanga
in interview you have to be prepared. No. Ndio.
No, they don't need all that.
interview. Interview.
Nimekwambia kitu wanahitaji tu ni loyalty yako. They see how hospital you are and loyalty yako peke yake.
So how is that interview going to look like? Inakaaje?
They want even to test loyalty between you two, waone like kama wewe unaweza amini mtu wako na wewe unaweza amini mtu wako. Yeah, and then they'll tell us.
Like main questions ni gani huko?
Director atakuwa anatuambia venye wanasema.
Main questions ni gani?
Ni za loyalty to just they'll tell us. Yeah, ama niweke hiyo Zoom meeting hapa nisikie ni nini wanauliza, then nawauliza.
So inakaaje hiyo interview loyalty?
Loyalty.
Ukiongelea loyalty unaongelea nini?
They want to see loyalty. If you can be loyal to yourself, you can also be loyal to them. Yes, because hao ni watu hujaona, they just connect to you through meeting ya Zoom.
Sasa
Bebe,
Hapaswi hata kufungua simu yangu aangalie nini. Maybe hakuna anything.
kwa nini? Why?
Sasa why should he be on my phone while there is nothing concerning him on my phone?
If there is trust. Okay, what is that that is not concerning him in your phone that yeye hafai kujua if there is that trust?
So hapaswi kujua namba zangu, hapaswi kujua whatever. So why should he know while he has his phone? Maybe hakuna namba yake iko hapa yenye ati anataka kushughulikia ama anataka kutumia.
Okay, now that is what now we test.
So how does that make sense?
And we pay. Mi nitawalipa.
Si nataka kufunga.
mbona ufungi?
Naweza ukiwa hapa.
Shika tu.
Sitakuletea, nitakuletea.
Pia shika. Tukuangalia. Unajua pin yake, password yake ya kufungua.
Eh, naijua.
Haya. Sasa utamkuja hapo tuiangalilie tu hapa kando. Si ndio?
Mimi sina shida.
Na unasema
Na nini mnaenda kuangalia huko kwa umbali? Na simu ni yangu.
Ah, si umesema unamwamini?
Si mimi namwamini lakini.
Unamwamini? Acha aone kama kuna kitu kwa hiyo simu yako yenye itafanya ikuwe trust inagwanga kidogo.
Sawa sawa.
Tusaidie basi hivi.
Haya.
Atusome. So why are you reluctant bibi wako kuangalia simu yako?
Hakuna haja ashike simu yangu.
Kuna kitu unaficha hapo ndani?
Hakuna.
Hakuna kitu.
Lakini hakuna haja ya mwanaume ashike simu ya mwanamke.
Okay, si anashika.
Kila mtu akae na simu yake.
Basi mimi okay, kuna kitu naficha.
Hakuna.
Hakuna. Haya basi fungue yake tuangalie.
Eh.
Hata ni wewe unaangalia tu. Ama unipe nikusaidie kuangalia. Okay. Amekusave nani?
My wife.
My wife. Tuanzie wapi? Kuna call logs, kuna messages. Huwa anafanya kwa call logs.
Tunaanza hapa kwa call logs.
Okay.
Ukiangalia call logs zake, my sis, mom, Eric, colleague, wife, classmate.
Angalia hapa.
Hapo sioni kitu.
Wapi kwingine nataka kuangalia?
Naona kuko sawa. Hebu tuangalie WhatsApp.
Messages, huwa chat sana messages. Okay, naweza angalia pia WhatsApp.
Naona WhatsApp hata amenipin. We are loyal. Then ukiangalia wallpaper ni ya nani, ni yetu.
Yeah, na hakuna message ameweka. Okay. Hakuna nini ameweka nini?
Maybe hata unaweza type hapa, unaweza search kitu yenye unataka kuangalia.
Ameweka archive. Search.
I know he is loyal.
To search nini? Okay. Acha to search babe.
Ama unaweza chat babe.
Babe.
Babe inapea tu kwa wife. Kuna place ingine.
Acha tuone. To search nini ingine?
I love you.
Unaona naweza ambia watu wengi I love you. I love you. Nione mom.
Nimekuja kwangu, sister yake na mama.
Yeah, mama, I love you, mom. Love you, Sizi. Kesho nitakaa hivyo na my wife tujue venye tutafanya. We? Okay. Tusearch nini ingine?
Alafu na nimekutumia. Umefika wapi?
Umefika.
Umefika wapi?
Umefika. Sasa tusearch tu umefika.
Umefika wapi?
My wife. Umefika wapi na ile story ya kuendea the statement kwa bank? Kuna statement ulikuwa unafaa uende kwa bank. Kincho nisingie nisisome, hizo ni privacy zenu. Kuna ingine.
Hakuna ingine. You see?
Church gani ingine?
Sidhani kama kuna kitu kingine tunapaswa kutafuta kwa simu yake.
Pia unaweza angalia, ingia, atumiange Instagram, TikTok.
He's just loyal.
Hakuna.
Tulikuwa tunataka kuangalia tu loyalty.
Ni hivyo tu.
Tulikuwa tunaangalia simu moja otherwise.
Si lazima tuangalie zote.
Yangu sasa inaangaliwa nini? Ama tuangalie mwenye amesave hani.
Angalia, search. Mwenyewe.
Hakuna. Hana emoji za love tu zinapia kwangu, mom, sis. Sina zingine.
Nimesikia kona accent ya Kiluya, ni Mluya?
Ya, ni mlio, waingo, mwingo.
Na wewe ni mkabila gani?
Mimi ni Mkamba. Mimi ni Mkamba.
Unajua hata mimi ni mwelewa na Mkamba.
Wewe, unaona?
Na mimi ni Mluya. Na mimi ni Mluya.
Wakamba ni wazuri. Sasa unajua Wakamba ni wazuri?
Ai, Wakamba ni wazuri, mimi sijaona ubaya.
Sasa hata tupaswe kuangalia simu yangu.
Kwani
Wakamba ni wazuri.
nini unaficha kwa hiyo simu? Juu unajua obvious juu ushaangalia yake, obvious nataka kuangalia yako.
Hakuna. Unajua the moment ameanza kuangalia simu yangu, tutaanza kusumbuana tu, oh baby nisaidie simu yako, sijui niangalie nini.
Una cheat.
Hatupendi vitu kama hizo. Mimi most of the times nakuwa social media, napenda kukaa TikTok. So time yenye niko busy maybe na watch ka video fulani, baby nisaidie simu. Nikimkataza atasema si ulinipea simu wakati tulikuwa tumesimamishwa huko. So inaanza kuleta furugu. Si poa.
Una cheat.
No, I am not.
You're not cheating.
He is my man because I am working with him.
So sisi tunaangalia tu maybe cheating.
And I am proudly study with him here before the camera. So I know everyone will watch this. So why should I be cheating to my man?
You're not cheating to him.
Yeah.
So if you're not cheating, see, wacha tu tuangalie, tunaangalia tu cheating. Hakuna kitu kingine tunaangalia.
If he is safe, I am also safe.
Lakini si lazima una confirm kwake na pia kwako una confirm.
Happen. No, I know if he is safe, I am. If he is cheating, I'll be cheating. You see, it's a two-way process. Cheating is a two-way process. You cheat, I cheat.
So you're not cheating.
No, I am not because he is not.
What are you hiding then?
Nothing, because I just don't want him to have my phone. Why?
Si ni kuangalia tu cheating your love. Kuna mtu umeita love apart from yeye?
Yes, my girlfriends.
Okay, your girlfriends ataelewa.
I have friends. I have girls who are friends.
Yeah, I understand. Hata me, the girls who are my friend, I love, I love you sweetheart.
Maybe.
I love you babes.
Then why if you find I love there, you will be interested to know why am I telling this lady that I love you.
Ikiwa kwa hiyo
So umesikia mkicomplain hapa kwa nini mwanamke akwambia I love you? Please, sometimes tujaribu.
ya mwanamke mimi nitamuelezea.
Sometimes tujaribu kuwa nini na ile girl code.
Mimi siwezi kukuni.
Unajua ingekuwa mwanaume sasa amepata na hii simu wangemwangalilia hivyo.
Okay, ni wewe niambie kama kuna mahali kuna kitu ya kucheat, niambie nisiingie hapo, nitacheza kimimi.
Upasi kuangalia.
Unaniambia tu sasa hivi, si unaona?
Uangalie tu venye kama venye nimemsave, venye nimempin, hakuna haja to search sijui nini.
Hatuta, kuna yani kama unaniambia mahali nisiingie, ni wapi nisiingie? Nitakuja.
Usiingie WhatsApp. Angalia tu kwa calls watu wenye nimepigia na messages hivyo.
Calls. Mimi nitamconvince hata tutaongea Kiluya na yeye niwaambie, huyu msichana Mkamba hata hizi cheat. Niambie tu penye sitaingia, mimi sitaingia. Ukiniwekee boundary, niambie hapo usifike, hapo usifike. Hata sitaguza.
Kwa WhatsApp yangu.
WhatsApp nisifike, si ndio? Okay, kwingine?
Na hivyo tu peke yake.
WhatsApp peke yake. Nisifike kwa hizo mbili. Si ndio?
Mnafanya nini mmechaji mmekata?
Tumemaliza, tunamalizia.
Mnachelewesha.
Tunamalizia alafu tukuje.
Maybe tumemaliza, tunaweza enda sasa.
Si tunaangalia hiyo yako. Si ndio mconvince, unajua jushanga.
Lakini usichukue much time.
Siangalie WhatsApp. Ya, sawa, mimi siangalie WhatsApp. Si unaniambia nisiangalie WhatsApp. Sitaingia huko, I promise.
Try to confirm.
Sawa. Kwa ni msafi.
Asi mimi najua.
Haucheat.
Hata bibi yangu anajuanga.
Tulimwambia
Mi niko sawa kabisa.
Ai, nimeona wewe ni msafi.
akicheat mimi naweza cheat, si ndio babe?
Hey.
So
Ai, nimeona hata haucheat. Uko clean.
Ya nini? Nini sasa?
Hata ni yeye mwenyewe ameangalia simu akasema, I am okay.
yeah.
Ya nini sasa?
So if you are okay, I think I am also okay.
Sasa tunaenda kuangalia yake, si ndio?
Naangalia yake.
Si mwenye tumesema.
Basi mimi nakuamini babe.
Sasa unisaidie kidogo.
Mbona?
Si tumekwambia, nimekwambia sitaingia huko penye nini.
Kwa sababu tunataka kuangalia.
Si venye tumeongea.
Sawa, nataka
Wacha mimi niangalie.
Venye
sawa babe, basi nataka ku nini kufungulia simu.
Kufanya nataka kufungua.
fungulia.
So niambie mimi nifungue.
Si mimi ndio nataka kufungua, simu ni yangu.
Niambie.
Bibi si hatuja resist.
Ai.
Kwa nini?
Tangu lini tena simu ikakuwa yako? Si ilikuwa yetu.
Lakini si kuna kitu nataka kuangalia please.
Si ufungue, wewe fungua tu.
Fungua basi nikiona.
Fungua. Fungua. Ona sasa unataka kupasua.
Fungua, fungua.
Fungua. Shika, shika afungue.
Vipi si utulie.
Fungua tu na si.
Mimi hata hatujasumbuana kufungua simu yako.
Ah, ah. Fungua.
Sasa nikufungulie.
Sasa mimi sijuingi password yako.
Fungua.
Acha niweke fingerprint.
Ah, weka, weka. Aha, wacha sasa.
Sawa. Sawa. Sasa wewe pia usimame hapa, sitakuwa si venye tumeongea, si ndio?
Jaribu kuingia kwa
Sawa, venye tumeongea useme hivyo waone kuna kitu inaendelea. Okay. Sasa.
Poa sana.
Nimesikia wewe ni Waingo.
Mimi ni Waingo. Na nilichukua mtoto Mkamba. Mtoto mzuri.
Tusonge huku mbali mbali asisikie.
Ha.
Songa songa. Songa. Songa.
Kwa mtoto mzuri kutoka.
Jamaa.
Na wewe unatoka wapi?
Mimi hata nimetoka huko Waingo.
Waingo. Ah, watu Waingo.
Lakini nimeolewa na Mkamba.
Mkamba. Anakupeleka aje?
Vizuri.
Vizuri. Ah, huyu hata ananipeleka vizuri sana.
Akamba wana ako mingi.
Hai, sijaona kitu ku doubt hivi.
Unajua nilisikia wanawake Wakamba wanakuanga kwa kitanda wachokangi.
Ah!
Ni kweli ama ni uongo?
Hapana.
Hawachoki.
Ah.
Na sasa wewe ni Waingo.
Mimi ni ule ule wa nyumbani.
Kutoka saa 2 mpaka asubuhi.
Mpaka che.
We?
Ala mimi ndio naamsha, ala mimi niamshi.
Morning glory. Hapo mnakutana.
Mimi wachana na morning, glory inanipata.
Wewe basi anaenjoy kwa hii ndoa. Imekuwa pamoja kwa muda gani?
Ah, tulidate ne 3 years ago tuka get married na tuko tukiweka in total tuko na 7 years.
7.
4 years in marriage.
Baadaye mmetoka mbali.
Tumetoka ufaa.
Miaka 4 si mchezo.
Amenishika na nimemshika.
Na mtoto.
Mtoto. Ah, Mungu ataleta.
Hujaleta bado?
Bado. Lakini tuko tunatarajia hii mwaka ituache.
Mko Hiyo wapiti.
Mungu sasa atashughulika na sisi.
Unataka kuniambia hiyo usiku yote mpaka morning glory kikupate bado hujasema mtoto?
Ah, hali ndio ilikuwa inatupeleka inayumba yumba. Ni hivi hivi tumepata tu kazi, tumeanza kustabilize, ndio tunasema acha sasa tukaribishe mgeni.
Oh, hiyo ni vizuri.
Yes.
Naweza kusaidia kuangalia hii simu yake.
Simu ya unaweza angalia, haina shida.
Saidia. Ni wapi je? Nimesikia kwanza unasema hata huku unajuanga password.
Sikukuwa najua password cause naamini yeye sasa password na mimi niko na simu yangu situmii sana.
Okay. Sawa. Sasa tuanze na wapi? Kuna call logs, tuangalie anapigianga nani, messages tunaongea na nani, WhatsApp.
Ah, yoyote tu, lakini mimi namwamini. Namwamini kabisa, lakini yoyote.
Unamwamini? Na akikudisappoint utafanya nini?
Eh?
Akikudisappoint utafanya nini?
Akinidisappoint aje?
Hawezi kudisappoint.
Ah, namwamini. Yule mwanamke na hiyo miaka yote namwamini. Hawezi kunidisappoint.
Okay, tuanze na call logs.
Yeah, anza na call log.
Acha tuone call logs. Naona kuna namba amepigia. Naona kuna kuzo.
Yeah, kuzo yake namjua. Kuna kuzo yake anaitwa Valerie, namjua huyo. Huyo anakuanga anaongeanga naye sana.
Naona kuna bestie.
Besti maybe nini? Yo mama jirani mwenye wanafanyanga naye biashara.
Okay. Ni best yake sana.
Huyo ndio huyo ni besti yake. Najua ni huyo tu, hakuna besti mwingine.
Okay. Naona tena Habi.
Abi ni mimi. Ni mimi, hakuna abi mwingine.
Mbona mmalize?
Tunamalizia.
Abi ni mimi, hakuna abi mwingine.
Kuna habi mwingine. Acha tuingie kwa messages tuone. Naona the last thing ni M-Pesa.
Ah, M-Pesa nilimtumanishia. Ah, kuna tu vitu alikuwa anataka hapo kidogo kuongeza kwa hiyo biashara yake nilikuambia. So nikaona niko na kakitu acha nimtumanishie.
Mwekeko. Mwekeko kidogoko.
Kidogo tu hivi.
Na kumsukuma.
Akusukuma hivi asiseme alichukua pesa ya mboga kutoka hapa apunguze biashara.
Kweli? Naona kuna Safaricom.
Safaricom. Ah, hiyo ni kawaida tu ya Safaricom.
Yeah, Safaricom.
Babe, time ni kwenda kutafuta nyumba.
Naona Habi, you tried to call. Kidogo tu.
Kidogo tu, kidogo tu.
2 minutes, 2 minutes.
Hebu si unipige.
Ah, kidogo tu.
2 minutes.
Nilikuwa nimempigia, nimpigie hii time.
Ah.
Utatumia yangu tu.
Mpe.
Hapana, sijui namba open.
Ujui kidogo basi tumalizie.
Haya.
Tuingie WhatsApp.
Ingia WhatsApp, ingia WhatsApp. Anajua ni mtu anapendanga online sana.
Baki simama simama hapo. Tusonge. Ah, tuingie WhatsApp kweli, tuingie, si ndio?
Ah, kila vali lazima tutaingia. Anapenda online huyu, lakini namwamini.
Si ndio? Tusimame hapa. Sasa tuingie, unajua alikuwa anakataa, alikuwa ananiambia nisijaribu kuingia WhatsApp.
Mbona?
Sijui WhatsApp kuna nini.
Mbona wewe WhatsApp usiingie? Si mimi namwamini.
Mimi sijui.
Wewe ingia kila mahali, hakuna siku atanidisappoint.
Okay. WhatsApp.
Babe, kwa simu yako hatujaingia WhatsApp.
Ah, wacha tu tuingie, mimi nakuamini. Hakuna kitu.
So, naona hapa WhatsApp kuna Habi.
Habi ni mimi, hakuna habi mwingine.
Naona kuna Bestie.
Beshti huyo, si nilikwambia ni huyo mama jirani huyo.
Naona kuna Kuzo.
Kuzozi ni huyo tu Valerie nakwambia.
Kwani mmekuwa na yeye juu naona amesema nimefika poa.
Ah, huyo anatutembeleanga, maybe alikuja ama nilikuwa kazi, lakini alikuwa ameniambia atakuja siku moja. Kuna siku alinipigia ati anakuja, nikaambia mimi niko kazi, akuja apate tu dada yake, haina shida.
Haina shida. Kuna namba. Kuna sijui Pretty Business.
Huyo namjua, huyo ni jirani tu pia.
Okay. Okay, hebu sasa tusearch hapa love.
Alafu ni mimi tu, hakuna mwingine.
Love. Naona mwambie asonge huko tumwangalie.
Imekaa sana.
Ngoja kidogo kidogo tu.
Sasa love naona iko kwa Habi, kwa Bestie. Ehe. Pia iko kwa Kuzo. Kuzo alikuwa amemwambia I love you, next time ukikuja nitakufanyia kitu poa.
Ah, si maybe si, najua hiyo kuzo ni saloon, kuna saloon maybe atamtengenezea nywele, hiyo haina shida.
Oh, hiyo ina shida.
Beshti maybe huyo mama tu jirani. Ah, si unajua maneno ya wanawake tu, mabeshti wanaweza pea heart love nini.
Bestie amemwambia.
Ah, haina maneno.
Bestie naona hapa amemwambia kwa love, amemwambia the love uko na yeye kwake itafanya hii mission itafail. Wewe wacha kwanza mapenzi baadaye.
Nani huyo?
Bestie ndiye anamwambia mapenzi baadaye.
Beshti.
Sasa sijui kwa nini amemwambia hivyo. Acha tusikie, tuingie tuone.
Beshti, beshti. Rudia hiyo neno kwanza, amesema nini beshti hiyo?
Ati achana na love, mapenzi baadaye.
Hapa sasa imenichanganya kidogo.
Acha tuingie baadaye kwa hii chat.
Si ingilia vizuri. Ingilia vizuri.
Tuingie hapa.
Babe.
Kuna picha amemtumia.
Hi.
Okay. Huyu
Kidogo tu.
Ah, mi niende niwaache nyi wa
bestie ni Mkamba mwenzake.
Hey, ni Mkamba.
Ni Mkamba? Haya, kuna picha amemtumia hapa. Ya ndio maana kwa nataka tuangalie. Kuna picha amemtumia hapa ya mganga. Ama si huyu ni mganga? We, ngoja kwanza tulia tujue venye kunaenda. Sijui.
Si huyu ni mganga kabisa.
Bestie.
Hata naonanga kwa movie.
Ongea polepole.
Hata kwa movie hii naonanga ni mganga.
Amevaa red.
Time inaisha.
Ongea polepole. Ongea polepole. Kidogo tu dakika moja.
Ngoja kidogo
Sasa
Ama niende niwaache.
Ah, babe, ngoja. Ngoja kidogo.
unaona amemtumia picha ya mganga akamwambia huyo ndiye atamuweza na yeye juu ule mwingine ameshindwa. Kutaweza nani ngoja? Amemwambia, aha. Kuna hapa amemwambia ile cham ulinipea jana nilimpikia lakini alikuja akasema ameshiba hakukula.
Eh?
Bibi yako ndiye amesema hivyo.
Nani ndiye amejibu hivyo?
Cham. Cham.
Cham, cham ni nini?
Cham. Cham si ya CHAR. Ni nini?
Cham, cham.
Ni sasa nasema aje, ni juju.
Juju.
Uchawi.
Hey.
Babe,
Anasema imekea
Ngoja.
mi naenda.
jana hakukula.
Ngoja kidogo.
Niwache na hiyo simu.
Ngoja kidogo kidogo tu.
Akamwambia wewe kwani si ungemlazimisha kule na ni mpenzi wako? Akamwambia hata hivyo ile ilimpea last time haikumwakia. Ni kama ule rafiki yake anaombanga na yeye sana ako na nguvu kutushinda. But sasa hii familia yako tumeimaliza, bakia yeye.
Eh? Familia gani wamemaliza hiyo? Familia nani kwanza jana andika?
We. Yeye ndiye ameandika hii familia yake tumemaliza, imebaki yeye. Okay, kwani familia hiyo amemaliza aje?
Hey, familia yetu.
Uko na familia?
Familia hiyo nilikuwa niko naye wote walikufa. Ni mimi tu ndio nimebaki.
Walikufa?
Mmoja alikula ati sumu, walisema sumu, ingine ajali tu wakakufa. So mimi sina wazazi, sina madada, sina mandugu.
Na wazazi? Ukimwoa ulikuwa nao?
Kwanza tukidate nilikuwa nao. Kidogo kidogo nikasikia tu dada yangu, oh, kichwa inamuuma
Amemaliza.
Story ya wazazi inaingililia wapi na tulikuwa tuangalie simu?
akakufa.
Oh, tumeona umeandikia mama yako you love her, ndio maana tunamuongelelea.
Time inaisha. Babe, mi naenda.
Kidogo tu, kidogo tuongoje.
Kama huyu beshti yake akamwambia ati usipo Kidogo tu.
Ah, Ngoja ngoja kidogo.
Beshte yake akamwambia ati usipofanya hivyo haraka ujue hiyo mali itaenda na the more anapendana na Mungu.
Hey, ngoja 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 ngoja.
Akamwambia ati nitakupa ingine kesho uende umwekee, alafu ni hivyo, hiyo itammaliza kabisa na ujue kuna ile
Ah ah, mimi hatujasoma message zake, mbona mnasoma zangu?
Hey.
sacrifice unafaa utoe.
Hey.
Ni nini mnasoma message zangu?
Hey. Ah ah.
Niulize, kuna cha beshte yako alikitoa na
Acha kwanza nikae chini. Hey, ye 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 ye.
mwingine pia kumwambia
Hey.
Mbona mnasoma message?
Hey, ye ye ye.
nitakutumia hizo pesa upeleke huyo mganga, but sasa sitakuwa available kesho.
Bibi, mganga mgani?
Nitakutafuta nyumba.
Sasa ni rafiki yangu na rafiki yangu.
Mganga mgani?
Kuna mali tumekuongelelea.
Hii ni yenye amemtumia jana kumwambia mnakuja kutafuta nyumba hatakuwa available.
Kutafuta nyumba ndio hao tumekuja, lakini mganga mgani huyo?
Ni mtu anaitwa hivyo.
Ai.
Kuna picha hapa nimeona umetumiwa ya mganga.
Anaitwa Beatrice Mganga.
Ngoja. Ngoja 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 ngoja. Soma hiyo message vizuri. Ni kama mimi sielewi ama.
Akamwambia sawa, but hiyo kitu
Ngoja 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 be.
Ah, babe.
Ngoja ngoja ngoja.
lazima utume pesa na ukue hapo. So majani kutafuta nyumba, kuja nikupatie hiyo dawa kumwekea itammaliza mara
Ngoja be. Ngoja ngoja ngoja.
Sasa ni nini? Tuende kutafuta nyumba ama?
Ngoja ngoja tumalize hii. Si tunafanya interview ya kazi. Ngoja ngoja ngoja.
Hakuna, babe, tushasema kazi.
Unataka kumaliza bwanako?
Na nini?
Hey, babe, nini wewe ulikuwa umeweka hiyo chakula?
Hakuna. Ungekuwa ni kukumaliza si ungekuwa ulishakufa.
Besti ni nani? Besti ni nani?
Ni beshte yangu, tunafanya kazi na yeye.
Na nini ndio alikupatia?
Hakuna?
Na babe, hii scenario ime happen consistent tu hivi.
Wewe umeua watu hao.
Wazazi watu wangu wakikufa ilikuwa aje?
Ingekuwa ni kuua, ningekuwa nishafungwa.
Ah, ah, ah.
Kama mimi ya kuua, sijui inatokea wapi kwa simu yangu.
Mbona beshte yako anasema hao wengine tumemaliza? Hao ni kina nani?
Sasa ndio ni kufanya kazi.
Wengine mmemaliza, baki ya yeye.
Kina nani?
Si umesema umeandikia umemaliza.
Hakuna.
Nimebakia mimi.
Wewe ndio the love of my life.
Ah, ah, hapo hapana.
Sasa kubakia inabakia wapi?
Rudia hiyo, soma soma tusikie wote. Hiyo message ni kama
Mwingine akamwambia inuisoma wapi? Ehe. Okay, si unajua hawa wengine tumemaliza, bakia tu yeye.
Nisaidie simu yangu.
Na, acha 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 babe, acha acha acha. Hao wote wamemaliza.
Bakia yeye.
Nani ndio yeye babe? So, oh, hii kifo ina happen consistent, si kitu natural ina happen.
Kifo ni kitu imeandikwa kwa Biblia, babe. Ningekuwa nimeua, ungekuwa ushajua nimeua na nikapelekwa kwa polisi. Nilikwambia mambo ya hawa watu inakuanga kutenganisha watu.
What na message imeingia yake sahi.
Hey.
Nasema
Soma soma soma.
namuuliza mmepata nyumba ndio tumalizane na huyu mtu, ukihama uhamukua peke yako, huyu tukimmaliza before uhame ukushamzika.
Hey.
Hiyo ni best yake amemuuliza hivyo.
Babe. Nani huyo?
Beshte mgani?
Hey.
Nisaidie simu.
Si ndio best yake mwenye umesema ni jirani na ni rafiki.
Hey. Si mimi najua beshi tu moja.
Shamba. Ndio hii message imeingia saa hii.
Weka tu kwanza hiyo picha nione.
Angalia profile ni nani? Wewe si ndio umeniambia ni jirani yenu mimi.
Si mimi najua beshi yake jirani.
Simu.
Ngoja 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 ngoja.
Unataka kuua bwana?
Sasa namuua kwa nini na niye nimebaki na yeye?
Hani babe, Walter ndio umesave beshte yako.
Ni beshte
Si ni picha ya Walter hii. Angalia.
yake, lakini si ni beshte yangu, babe. Sasa shida iko wapi?
Ah, Walter ndio mimi najua babe beshte yako.
Mbona
Walter ni nani? Ni beshte yangu. Sasa beshte yako na mko na kupanga na yeye nini?
sawa, Walter ni beshte yako. Kama ni beshte yako, kwa nini useme tunapanga kukuua na ni beshte yako?
Mbona anataka uhame peke yako?
Mimi sielewi hiyo message, naweza ona.
Soma, utusomee message kama hii bado inatuchanganya.
Nisaidie simu. Mimi nitaenda niwaache. Nitaenda
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe
niwaache, babe.
Hakuna.
unapanga kuua bwana wako.
Sawa, unataka huyu mwanamke?
Mimi simtaki, simjui, lakini utanielezea.
Sasa ukiwa pale nilikwambia watu ni wakora.
Utanielezea vizuri nini hiyo inaendelea wewe na Walter.
Babe, Walter ni rafiki yangu wa kitambo, pia ni rafiki yako wa kitambo. Sasa ungejuaje kuna kitu inaendelea na si kitu mbaya kama ni rafiki yako?
Mbona mnapanga? Nyinyi ndio mmeua familia yake.
Wazazi yangu walikufa aje?
Mamako ali mwana tumbo akapelekwa hosi akaambiwa ni sumu, sijui food poisoning.
Na si alikuwa ametutembelea?
Na after ametutembelea, babe, kwani kwa barabara, mi sijui what happened. So kama that was the nini from the doctor. So what do you have to say?
Hapana. Hii tutamaliza vizuri. Hii tutafute Walter, tutafute Walter.
Walter lazima akuje kwa hii kesi.
Mimi hata naweza amua niweke picha yake.
Haya, fungua basi tuone.
Niweke hapa.
Haina shida, fungua.
Sifungui.
Fungua babe. Fungua.
Message zenye umesoma zimetosha.
Mimi sisomi message, nataka niangalie.
Umesoma hadi ya mwisho yenye imetumwa.
Mimi nataka niangalie huyu Walter. Fungua, fungua.
Sifungui simu, achana mimi.
Fungua babe.
Tu tutafute nyumba.
Hakuna kutafuta nyumba. Sasa mnataka kuniua na tujama.
Sasa nani ana?
Aya, fungua basi ama.
Anataka mtafute nyumba mpate, alafu akuende ahame peke yake.
Ai.
Kazi ni sawa, kama I'm not loyal, mimi sitaki kazi. Si unaweza pewa kazi juu wewe ulikuwa loyal.
Sasa hii mimi hata sitaki kazi. Hii sasa ni family matters.
Wewe mwanamke unaniwestia time hapa. Kazi yako hapa ni mmesimama hapa mnaganya watu mko na kamera sijui live interview sijui na wewe acha kunirecord. Ama nigonge hiyo kamera ianguke na huko hizo ma $10 muende mnunue kamera ingine. Sasa imekufaidi na nini?
Wewe kwa nini unataka kuua bwana wako? Wewe ndio ulikuwa unaficha.
Imekufaidi na nini hatujatafuta nyumba? Walter ni rafiki yangu.
Rafiki yako sasa emojis ni ya nini ya mapenzi?
Wakati mwingine si lazima tubebewe akili na hawa watu. Nikikuja hapa nikwambia this is woman.
Hey, afadhali.
Angalia tu venye amevaa. Anakaa mtu wa kuharibia watu bora.
Sasa mimi hata sikuamini sasa. Mimi wacha niamini huyu. Kwa maana wewe umeanza kunitatulia vitu hiyo sikuwa najua.
Ndio. Ulikuwa unamtaka.
Mimi niko sana sana nimtake juu ya nini?
Hakuna. Kwa maana wewe umeanza kutatua vitu hiyo mimi sikuwa najua. Tuendelee tu unifungulie nijue vitu mingi.
Patia fungue simu basi tuangalie.
Hai, fungua tu. Fungua, fungua, fungua.
Hii simu sifungui, akupea yake.
Ai, kwani mimi naishi na yeye?
Kama yeye
Mimi naishi na wewe, fungua. Ai.
niache na deal na huyu mwanamke.
Hakuna.
Unajua huyu mwanamke hata tufanya tusiende kutafuta nyumba bebu juu ya vitu za ujinga.
Hapana. Mimi kwanza fungua. Ai. Babe, ai, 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 ai.
Sifungui simu. Ni ruhusu ni deal na huyu mwanamke. Mbona unamtetea na mimi haunitetei?
Mimi nakutetea aje na makosa iko kwako?
Makosa iko kwangu juu ya Walter na Walter ni rafiki yangu aje.
Basi fungua, fungua.
Sifungui simu, leave me, I want to deal with this lady.
No, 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 no. Fungua, fungua. Makosa iko kwako. Huyu mwanamke amefanya kitu mzuri sana.
Amefanya kitu mzuri kuingia kwa simu za watu WhatsApp. That's my privacy.
Hakuna.
No,
Hapana, hapana, hapana. Well, ai, wewe.
Me, I want to deal.
Hakuna. Fungua simu.
Sifungui hii simu.
Fungua simu.
Unajua huyu ndio kikwazo chetu.
Mimi fungua simu.
Tukikuja hapa we were happy. Sana look at her.
Fungua simu. Fungua simu.
Mwangalie mwenye ametufanya.
Fungua simu.
Babe, sifungue hiyo simu.
Fungua simu.
I'm not.
Fungua simu. Fungua simu babe. Fungua simu.
Sifungui simu.
Fungua simu babe.
Mpaka tutafute Walter.
Fungua simu kwanza tumalizane na hii.
Mpaka tutafute Walter.
Tumalizane na hii simu. Ama hii simu utaenda nayo.
Si tena naye aje na imefungwa simu. Mbona uruhusu mtu atuharibie boma juu ya simu?
Si kutuharibia boma, ananifungua macho.
Anakufunguaje macho babe na hujakufa?
Ananifungua macho. Hapana, ananifungua macho. Vitu kumbe unakaanga online hivi ndio mnanipangia.
Babe, unajua vizuri ashindanga TikTok.
TikTok sijakataa. Huko hata na account sijakataa. Kitu hiyo inaniuma huyu Walter mnaona.
Walter amefanya nini?
Si ile picha ya mganga ilikuwa inafanya nini akikutumanizia?
Acha nikwambie, tunafanya content na huyu Walter.
Content.
Na siku hizi tunafanya content hadi za ushetani. Unajipaka jivu kisha mnaanza kufanya content at least watu wafurahie. Mbona unakuwa convinced na huyo mwanamke ndio tukosane?
Sasa content inakujaje na wazazi kukufa?
Wazazi wa gani?
Wazazi wangu.
Pengine kama wazazi wamekufa, we can use them like tunaweza watumia kufanya content, kusema wazazi wangu walikufa, au sijui ilikuwa uchawi, sijui ilikuwa nini.
Haya. Na chamu ni hiyo ulikuwa umeweka kwa walikuwa alikupea nini? Hiyo siku nikienda kwa hospitali nikisema ugonjwa iko kwa tumbo, kumbe ulikuwa umeniwekea kitu.
Hakuna.
Ingekuwa si Pastor Rosi ningekuwa nimekufa. Hiyo maombi tu ndio ilinisaidia. Mimi tu ilinisumbua ikabidi nipigie pastor. Ulikuwa umeniwekea chakula kitu gani kwa chakula?
Babe, allow me deal this.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Unajua
Haya, hapana. Fungua, ai, fungua, fungua.
babe, unajua vizuri familia yetu watu wanaumwa tumbo.
Ai, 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 ai.
Hiyo ni network.
Haya, uniwekee.
Nisaidie tu nijishikie simu niweke password.
Mimi naweza kukushikia tu.
Kama unashika siweki password.
Si ni fingerprint.
Nisaidie.
Si ni fingerprint. Haya, weka password.
Niko na hadi.